Bila shaka unamkumbuka Andres Iniesta, kiungo bora mshambuliaji wa ligi kuu ya Hispania La Liga, au nikupeleke Uingereza nikukumbushe maajabu ya Frank Lampard kabla sijaelekea Ujerumani ndani ya Bundesliga na kurejea kumbukumbu za Lothar Matthäus. Acha nirejee hapa nyumbani Tanzania kuletee makala na historia ya kiungo bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa miaka ya hivi karibuni. Huyu ni mjukuu wa Kenneth Kaunda kutoka pale Lusaka, Zambia, Clatous Chota Chama. Alizaliwa tarehe 18 Juni 1991 nyumbani kwao Mansa, Zambia. Mpaka sasa ana umri wa miaka 32. Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wachache waliozaliwa katika familia ya soka, kwani kaka yake Adrian Chama ni mchezaji anayetumikia klabu ya Zesco United ya nyumbani kwao nchini Zambia. Chama ni baba wa watoto watatu ambao alibarikiwa kuwapata na aliyekuwa mke wake marehemu Anelisa Messi Chama ambaye alifariki mwezi Mei mwaka 2021. Safari yake katika soka ilianzia katika klabu ya Nchanga Rangers mwaka 2016 na alitumikia hadi mwaka 2011. Mwaka 2012 alijiunga na Roni United na hapo alihudumu kwa mwaka mmoja kabla ya kurejea kwa mkopo wa mwaka mmoja ndani ya Nchanga Rangers. Mwaka 2014 njia yake ya mafanikio ikazidi kutakata, kwani alijiunga na Zesco United na hapo alidumu hadi mwaka 2016. Mwaka uliofuata, yani mwaka 2017, alitimkia Lusaka Dynamos. Akiwa na Lusaka Dynamos, Chama alionyesha kiwango bora sana, na hapo ndipo viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wakatamani kuwa na mchezaji wa aina hii. Tarehe 1 Julai 2018, Clatous Chota Chama alisaini mkataba wa miaka miwili kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Akiwa katika ardhi ya Tanzania, Triple C alibatizwa majina mengi likiwemo Mwamba wa Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chama. Tuzo ni miongoni mwa vitu vinavyotumika kuonyesha ubora wa mchezaji, lakini zaidi sana kuthamini mchango wake. Clatous Chota Chama akiwa katika ardhi ya Tanzania amebeba tuzo nyingi zikiwemo tuzo za mchezaji bora wa mwezi wa ligi kuu soka Tanzania bara alizozibeba mara nyingi zaidi, lakini pia aliwahi kubeba tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kuwa MVP wa ligi hii, ligi namba 5 kwa ukubwa barani Afrika. Msimu wa mwaka 2019-2020 ulikuwa msimu bora zaidi kwake na ulikuwa msimu aliopata mafanikio makubwa zaidi, kwani katika msimu huo alifanikiwa kutoa tuzo tatu tofauti, miongoni mwa tuzo hizo ikiwa ni mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara MVP, mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup pamoja na kiungo bora wa mwaka katika msimu huo huo. Ni ukweli usiopingika, Simba Sports Club haijawahi kupata mchezaji mwenye kiwango alichonacho Triple C. Uwezo wake wa kutoa asisti, kufunga magoli na kutoa burudani ya soka umemfanya apendwe na wanasoka wengi Tanzania, wakiwemo mashabiki na vipenzi wa Simba, wanachama na viongozi wasiotamani uwe Clatous Chota Chama aondoke ndani ya klabu hii bora Tanzania. Mchezaji mkubwa huamua mechi kubwa, ndivyo ilivyo kwa Triple C. Mara zote ameibeba Simba mabegani mwake katika mechi kubwa na ngumu, ikiwemo ile kuivusha Simba kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa goli lake la dakika za jioni alilofunga dhidi ya Nkana Red Devils, mchezo uliopigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbukumbu nyingine nzuri ni ile ya kuipeleka Simba hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika kwa goli alilofunga dakika ya 89 dhidi ya AS Vita Club. Huyu ndiye mchezaji ambaye ukiulizwa takwimu zake za ligi kuu utapewa. Msimu uliopita alimaliza akiwa kinara wa asisti akiwa na asisti 14, na kimataifa hatua ya makundi msimu jana alitupia mabao 4 na asisti 1. Msimu huu ikiwa ni mwanzo tu wa michuano mikubwa barani Afrika, timu yake ya Simba Sports Club ilipokutana na Power Dynamos ya Zambia, Chama tayari ameshatupia kambani mabao mawili yaliyoisaidia timu yake kupata faida ya magoli mawili ugenini yatakayowezesha timu hiyo kuingia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Chama ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia.
akiwa tayari ameliwakilisha taifa lake zaidi ya michezo 20 na kufunga mabao 5. Chama ni mmoja tu, na hapa Tanzania wakikutajia kumlinganisha naye, wakumbushe takwimu zake, alafu ondoka zako. Usitumie nguvu kubwa, kwa sababu hata wao wanaujua ubora wa Clatous Chota Chama. Na huyo ndiye Clatous Chota Chama, jezi nambari 17 mgongoni katika timu ya Simba Sports Club. Napenda kumuita the football brain, ball dancer, master wa udambwi udambwi, Triple C, mwambawalusaka. Naweza kutumia siku nzima kumwelezea na bado nisimalize. Huyu ndiye mchezaji bora kuwahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania. Asante sana kwa kuifuatilia Nevi TV. Namba zinathibitisha upendo wenu wa kipekee na sapoti kubwa mnayotuonyesha. Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini usisahau kudondosha komenti yako hapo chini, utuambie ni mchezaji gani unatamani kusikia makala yake na historia ya maisha yake.